Nahamasisha wenzangu ifikapo Agosti 2022 wahesabiwe. Mimi nipo tayari kuhesabiwa.
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mayasa Mahfoudh Mwinyi, amesema mashirikiano kati ya viongozi na wananchi katika kutoa elimu ya kushiriki kikamilifu zoezi la sensa ya watu na makazi ndiyo chanzo cha kupata takwimu sahihi, hasa zaidi ya watu, ikiwa ndiyo dira kwa serikali kwa kuandaa sera na mipango ya kiuchumi, kijamii na maendeleo. Amesema hayo huko Tumbe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kusini Pemba, wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya kazi za utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu kwa ajili ya zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022.
Kwa hiyo wito wetu kama ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na serikali kwa jumla ni kwa wananchi kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika hili zoezi, kuanzia mtoto, mtu mzima na kadhalika. Tunataka kuhakikisha kila mmoja anashiriki. Kwa hiyo katika ngazi ya viongozi wa shehia, viongozi wa wilaya, mikoa, tutakuwa na matayarisho mbalimbali, tutakuwa na kamati mbalimbali zikianzia za kitaifa, za wataalam hadi ngazi ya wilaya kuhakikisha kila mmoja anashiriki katika zoezi hili. Kwa hiyo wito wetu kwa sensa imeanza. Kwa hiyo wale wananchi ambao watapitiwa pengine katika hili kutayarisha maeneo, watapita katika maeneo wasione kitu kigeni au wasiwe na wasiwasi. Lengo ni kutayarisha hili zoezi zima la sensa.
Katika ziara hiyo, mtakwimu mkuu alifuatana na ujumbe wa bodi ya takwimu ya Zanzibar walioridhishwa na maendeleo ya kazi hiyo ambayo inahakikisha usahihi wa mipaka ya maeneo kwa ajili ya kuandaa ramani zitakazotumika wakati wa sensa, ikiwa ni miongoni mwa matayarisho ya utekelezaji wa zoezi hilo la kitaifa, kama Bi Munira anavyosema.
Iko tayari kuhesabiwa ifikapo Agosti mwakani, mwaka 2022, sensa kwa maendeleo.
Iko tayari kuhesabiwa ifikapo 2022 Agosti. Na wataka na wananchi wangu wa Shirati Mashariki wawe tayari kuhesabiwa ifikapo 2022 Agosti, sensa kwa maendeleo ya taifa.
Tayari kuhesabiwa ifikapo Agosti 22, sensa kwa maendeleo.
Naye afisa mipango wilaya Micheweni ndugu Ali Manga Hamis amesema uongozi wa wilaya pamoja na wananchi wamelipokea vizuri zoezi hilo na kuahidi kuendelea kushirikiana kikamilifu ili kutekeleza na kufikia malengo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Lakini kwa tangu tulipoanza wilaya ya Micheweni, karibu shehia zote tunazokwenda tunakuta current statistics za kaya kwa vijiji. Kwa maeneo kuhesabia watu yale ni jukumu letu, kwa sababu sisi tunatengeneza mipaka ambayo tunaita ni imaginary boundaries. Lakini kwa ile mipaka ya shehia na vijiji vyao wanavyovitambua, tunakuta zile taarifa ziko vizuri. Kwa mfano hapa tunaambiwa tuna kaya 1376 kama sikosei, ambazo kwa wakati wa sensa hazikuwa hizo, zilikuwa ni kama 800 na kidogo. Lakini taarifa ya kwao kulingana na mabuku yao ni kwamba taarifa hizo zilikuwa ni mwezi wa 4 na mwezi wa 5 huu ambao hatujaumaliza ndio wamekamilisha. Kwa hiyo wana zoni A, B, C, D, E na F, na kila zoni ina vijiji vyake na kila kijiji ina idadi ya kaya.
Mpango huu wa sensa ya watu na makazi utaweza kuifanya nchi kuweza kujipanga zaidi katika kuwaletea wananchi wake maendeleo kwa kujua idadi sahihi ya wakazi wake.
Tuko tayari kuhesabiwa, sensa kwa maendeleo.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.